Hizo dakika. Mheshimiwa Rais, umenipa jukumu la Watanzania la kulinda rasilimali zao ambazo ni, na rasilimali hizi ni nyingi sana letu, kwa maana tunao ng'ombe milioni 5, tuna mbuzi milioni 18, tuna kondoo milioni 5, tuna kuku milioni 38 wa asili, na tuna kuku wa kienyeji na tuna kuku wa milioni 36.6. Ingine mingi, punda na nguruwe na kila. Lakini pia tuna samaki tulionao sasa pamoja na uvuvi haramu, lakini mpaka sasa hivi tuna kilo bilioni 7 za samaki ndio rasilimali. Kwa hiyo uchumi huu wa nchi kwa ajili ya Watanzania kuhakikisha na nguvu zote. Mheshimiwa Rais, nitakazi kwa uadilifu mkubwa na wale wamezoea kutorosha rasilimali hizi nafasi hiyo tena chini ya uongozi wako ukiwa waziri ambaye umenipa dhamana hii. Mheshimiwa Rais, hii ya muda niseme mafupi kwamba hapa Simiyu hapa nilipokuja nilipandisha mnada hadi kuwa mnada wa kimataifa, na sasa umeondoka kwenye wa awali na sasa ni mnada wa upili, fanya biashara ya kuuza mifugo na kuuza nchi zingine mbalimbali. Vile nilisema hapa tutajenga mahala pa kuzalishia vifaranga vya sababu sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana samaki katika mkoa wetu huu wa Simiyu. Vifaranga watazalishwa hapa hapa, wazahangaika kutafuta tena vifaranga mpaka Morogoro, mpaka Mwende, Mwanza, sehemu zingine mbalimbali. Mtapata hapa hapa vifaranga. Anayetaka kufuga atafuga kwa tani. Lakini pia nikasema kwamba kituo cha uhamilishaji hapa hapa hapo watu wanataka wabadilishe mifugo ambayo ina ubora kwa kutokana na mageuzi ambayo tunayo. Tunataka tufanye mageuzi makubwa. Mifugo hii niliyoitaja isiwe sifa, na haiwezi kuwa hivyo katika hii serikali yangu. Viwanda vyetu vilivyokufa zao ya mifugo vinafufuliwa. Shinyanga tunakifufua, kiwanda cha ngozi tunakifufua, kiwanda cha Mbeya cha nyama tu, na viwanda vingine viwanda tunavifufua, ili sasa changamoto kubwa pamoja na kuwa na lakini hatuna viwanda. Viwanda vya maziwa hatuna, lazima viwanda vya nyama ninavyozungumza mpaka sasa 70% ya mifugo zalishwa hapa nchini inauzwa nchi jirani, zingine zinatoroshwa tu. Kwa hiyo tuchunge sisi, nyingine haiwezekani. Na samaki zetu vile vile si na maziwa haya nimewatajia bilioni 2.7 zidisha mara 10 yake, tutakuwa na rasilimali ya kilo bilioni 20. Kwa hiyo sio jambo. Kwa hiyo viwanda vingi vya samaki tumeanza, na viwanda vingi vya nyama tumeanza, viwanda vingi vya maziwa jengwa na serikali na vingine vitajengwa na serikali. Na katika hilo Mheshimiwa Rais, tuli wizara yako kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo, jambo ambalo halikufahamika vizuri, na nimejipangu, ndio maana nikaanzisha kitengo maalum na viwanda hivi, kwa sababu ilikuwa haijulikani viwanda vinakufa kila mahala, hasa viwanda vya mifugo. Kwa nini vinakufa? Viwanda vya mazao kwa nini vinakufa? Zingine ni hujuma mbele ya utawala huu, kuwa hivi haitawezekana. Mheshimiwa, niseme tu muda ni mchache na mkutano, na sisi vijana wako tunapenda kuongea, usituchukie, ngoja niseme kidogo. Mheshimiwa Rais, nataka niseme ya moyoni hapa niko Simiyu leo, kwa wewe umevunja rekodi katika na Afrika katika kipindi hiki utawala wako wa miaka 3. Kuna mambo matano kutisha sana na marais wengine katika bara. Mambo matano ambayo sana wewe umekuwa wa pekee sana. Maana unapigiwa mfano Afrika, unapigiwa mfano na dunia yako ya utawala. La kwanza, Nimekuwa mbunge leo miaka na 5. Nimeanza mdogo sana, hata ndevu moja. Lakini nimekuwa mbunge wa bunge la Afrika kwa miaka na experience zingine nyingi. Nimekuwa wengi wakubwa na mikutano dunia. Lakini sifa hizi kuu rais wachache wa bara la Afrika wanazo. Sifa ya kwanza, uwezo wa kusimamia za taifa kwa nguvu zote kama hakuna rais katika bara la Afrika. Uwezo wa kukusanya ya serikali, hakuna rais Afrika mwenye uwezo wako kama unavyofanya. Uwezo wa kusimamia matumizi ya na kuyapeleka kwenye sahihi, hakuna bara rais mwenye uwezo huo. Uwezo ubadhirifu wa fedha za umma katika ufisadi unaofanywa Afrika sasa hivi maskini, lakini fedha nyingi uwezo wako na mbinu zako unazozitumia matumizi hayo, hatujawahi kupata wa Afrika wa kufananisha na wewe. Mheshimiwa, kifupi nimalizie hapa, nimebanwa ya kwamba Tanzania itakukumbuka, Afrika, dunia itakukumbuka. Mwaka wa 2012-13 kuzwe, kwa sababu nilikuwa nayatamani, leo ninapoyaona yanafanyika kwenye Mheshimiwa Rais nafurahi sana sana kwa nafasi hii.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa